Mheshimiwa diwani wa kata, wanamichezo wote mliopo, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo, siku kubwa kabisa katika historia ya michezo katika mkoa wetu wa Dodoma na hasa jiji la Dodoma. Lakini la pili, nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru na kuwapongeza sana Dodoma Veterans kwa uwekezaji mkubwa ambao mmeufanya. Sio jambo dogo, sio jambo rahisi.
Kabisa.
Unaweza ukaona majani hapa yanaonekana, lakini kwa sisi ambao tunafanya shughuli za michezo, kuufanya uwanja kuwa wa kijani sio jambo dogo, na ndio maana viwanja vingi vinafungiwa kwa sababu ya kukosa vigezo. Kwa mimi nawapongeza sana kwa kuja na kiwanja zaidi ya kimoja, mmechimba kisima, kuna kiwanja cha basketball, netball, volleyball, lakini na hapa pia mna mpango wa kuja na nyasi bandia kwa baadaye. Mimi nataka niwaahidi kama kiongozi wa eneo hili, lakini kama kijana mwenzenu mwanamichezo, mimi nitakuwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba haya ambayo mnayaota yaweze kutimia. Nitashirikiana nanyi katika hatua zote, na ili nishirikiane nanyi vizuri kama Mheshimiwa Ulega alivyosema, na mimi pia Jumatatu tumekubaliana kwamba tutajaza fomu ya wanachama ili tuwe wanachama rasmi katika eneo hili. Lakini mimi kwa sababu ni kiongozi wa timu zote, kwa hiyo Area C na ninyi mkinialika kule kwenu pia nipeni na fomu, nitakuwa mwanachama. Hainizuii kuwa mwanachama kokote. Mimi ni mlezi wa vilabu vyote.
Asante.
Lakini la tatu ambalo nataka niliseme ni juu la miundombinu ya viwanja vya michezo hapa Dodoma. Mimi nitaendelea kujitahidi na hivi sasa nimeanza. Nashukuru sana Mheshimiwa Kunambi, amekuwa mkurugenzi wa jiji, aliweka msingi mzuri sana. Aliweka msingi mzuri sana kwanza kuyalinda maeneo yote ya wazi. Hapa zamani hapa vilikuwa vinapangwa viwanja kwa ajili ya makazi hapa. Leo hii msingecheza hapa. Lakini Mheshimiwa Kunambi amezuia zaidi ya maeneo mengi sana ya wazi ambayo yangeweza kujengwa viwanja. Kwa leo hii tukiwa hapa tunafurahia jambo hili. Pia nichukue fursa hii kukupongeza sana kwa kazi uliyofanya ukiwa mkurugenzi wetu wa jiji.
Good. Ndio.
Lakini najua hata taa ulizianzisha wewe hapa. Huo ni mchango mkubwa sana.
Sana sana.
Lakini rai yangu ni nini? Rai yangu ni kwamba sisi kama viongozi tutaendelea kuyatunza maeneo ya wazi ili yatumike kwa ajili ya michezo na kuwafanya watoto, vijana na wazee pia wapate maeneo. Dodoma hapa ukiacha siku ya Jumamosi kwenda mnadani, bado tuna sehemu chache za watu kwenda kupumzika. Sasa wote hatuwezi kwenda kula nyama Jumamosi. Lakini viwanja kama hivi vinasaidia pia kwa ajili ya afya zetu, kujenga udugu, mshikamano na urafiki pia. Hii inatuondolea sisi ambao muda wetu wa mazoezi ni mchache, muda wa kazi, kuweza kushiriki michezo hata muda wa jioni. Ndugu zangu, hamna jambo gumu katika umri huu kama kuzuia kitambi. Kama kuna mtihani ni huo. Tunajitahidi sana, lakini mazoezi ndo mwarobaini. Huwa tunapata tabu kweli kwenye kupiga picha. Mpiga picha akichelewa umeshaingiza tumbo ndani muda mrefu. Lakini dawa ya hiyo ndugu zangu ni mazoezi. Kwa hiyo mimi nataka tunaahidi kwamba mimi na wenzangu Mheshimiwa Ulega tumekubaliana tutaanza kushiriki nanyi, lakini vivyo tutakuwa sehemu yenu.
Haya, kabisa kabisa kabisa.
La mwisho, ili niwaruhusu muendelee na michezo. La mwisho, mmesoma risala, nimesikia risala yenu. Mimi hivi sasa naendelea na ukarabati wa viwanja vingi sana hapa Dodoma, katika ngazi tu ya kuviweka viwe level na kuviwekea magoli ya chuma. Naendelea nayo hiyo kazi, lakini ni kiwanja pekee kimoja tu nafikiri kwa hivi sasa ambao watu wanaweza wakacheza usiku ni hapa kwenu. Nataka niwaahidi katika risala yenu mmezungumza kuhusu matanki ya maji, mmezungumza kuhusu taa. Kwenye matanki ya maji, Mheshimiwa Chumi ananiambia hapa tayari waziri wa maji ndugu yetu rafiki yetu Jumaa Aweso amekubali kufanya sehemu hiyo ya kwenye matanki ya maji.
Thank you.
Kwa matanki ya maji yamepatikana, imebaki kwenye taa. Sasa kwenye taa, siri ambayo Hakuna hata mtu anafahamu, nafikiri ni msaidizi wangu tu Sifa ndo anafahamu, katibu wangu. Mimi kabla hata hamjaniomba, na Chumi unafahamu eh? Kabla hata hamjaniomba kuhusu taa, wakati tunaweka taa pale uwanja wa Jamhuri, nilimleta Engineer Victor Ndozero, engineer wa Azam, nikaja naye hapa usiku, akaziangalia hii taa na tukashauriana. Na jana nimeongea naye, nimemwomba Victor arudi tena. Victor atakuja hapa ataangalia, lakini nataka niwaahidi kwamba mchango wangu mimi utakuwa ni wa kwenye taa. Kwa wiki ijayo Victor atarudi, ataangalia mahitaji, tutaanza hata kama kwa udogo, lakini tutaanza at least mwanga huo wa kutosha. Basi ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana.
Tunashukuru.
Wale mliotoka Morogoro na mikoa mingine, karibuni sana Dodoma, mjisikie mpo nyumbani. Na siku pia mkitualika sisi tutakuja Morogoro kama Mheshimiwa mbunge alivyosema kule Mlimba. Lakini huu ndo udugu, ndo mshikamano na ndo urafiki. Tunaanzia hapa, tutaendelea mbele. Nawatakia michezo mema, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.
Nianze na shukrani kwako wewe binafsi kama kijana, lakini kama mdau wa michezo, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Umekuwa nasi Dodoma Veteran, mimi nazungumza kama mwanachama wa Dodoma Veteran. Kwa hiyo na nilijiunga na Dodoma Veteran 2017 mara tu nilivyoona na mimi mdau wa michezo, tukawa tunashiriki pamoja, hatimaye sasa tumefika, tunakuwa na taa na tunacheza mpaka usiku. Binafsi nimefarijika, lakini pia tunakushukuru kwa sababu umekuwa sehemu ya sisi Dodoma Veteran. Na leo hata uwepo wako hapa tunaamini kwa kuwa ni mdau wa michezo, sio tu mbunge wa Dodoma, wewe ni mwanamichezo na hasa mpira wa miguu. Kwa hiyo tukushukuru, tunatarajia kuona tutakaposikiliza hotuba yako, basi pale ambapo utaona inafaa tuko tayari kupokea. Lakini nikuahidi jambo moja, nizungumze kama mbunge wa jimbo la Mlimba. Na sisi kule tunaanzisha veterani yetu ya Mlimba na tutawaalika siku moja, sio tu Dodoma Veteran, lakini na vijana wangu wengine wa Area C tutaalika. Tutakuja na bonanza kubwa kule, yote kutengeneza mahusiano katika michezo, lakini pia kutengeneza undugu, jamaa na kujenga afya zetu. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana ndugu zangu wanachama wenzangu wa Dodoma Veteran. Endeleeni hivyo hivyo, moyo wa pamoja, tushirikiane. Michezo, michezo. Asante sana.
Mimi nimefurahi na nimeshapewa hamasa kubwa hapa. Alianza kunipa rafiki yangu Antoni, lakini pia nimepata hamasa kutoka kwa Comrade Kunambi na Comrade Cosato Chumi. Lakini kwa kusema kweli nimefurahi zaidi mchana wa leo hii timu ya watumishi veterans, nimewaona colleagues kutoka chuo nini, kutoka wizarani, watumishi wenzangu wako hapa na wao ni wachezaji pia. Kwa hivyo imenipa hamasa kubwa. Waona wawili hapa ni mastriker, Bwana Abdalla na nani? Yes, Yasin. Wote bahati njema sana wameshawahi kuwa madereva wangu ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu. Asanteni sana. Kwa hivyo hii imenipa moyo na naomba niseme tu kwamba na pia vile vile nimemuona striker wa zamani ndugu Mbaraka Kambona, maana yeye alishacheza mpira tena kwa viwango vya juu kabisa. Kwa hivyo na mimi nitakuja sasa na naomba niwe mwanachama kuanzia hii leo. Ila Cosato amesema tu hapa hajui kama Antoni sio mwanachama, yeye ni kiongozi. Kwa hivyo watu wa wanachama sasa. Lakini hongereni sana, na sisi tumehamasika. Unajua ukiwaona wenzio watu wazima, wengine wanakuzidi hata umri, wanashiriki katika mambo ya namna hii, inatia moyo sana. Kwa hivyo nataka niwahakikishie ni jambo jema, hakuna maneno mengi. Hongereni sana, na sisi tuko pamoja na ninyi na tutaungana kwa pamoja ili kuendeleza jambo hili kubwa na zuri ambalo mnalifanya. Hongereni sana, asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mimi kama diwani wa kata ya Kilimani, timu hii uwepo wake umekuwa faraja sana katika sekta ya michezo kwenye kata yetu ya Kilimani, kwa sababu vijana wetu wa kata ya Kilimani huwa wakitazama Dodoma Veteran ambapo mna jitihada za kuendeleza michezo, basi kama ambavyo huwa mnawaona wanaofuata na mnawafundisha na mnakuwa na upendo sana na vijana wetu wa kata ya Kilimani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana na kuwapongeza sana Dodoma Veteran kwa kutuendelezea michezo katika kata yetu ya Kilimani. Lakini mimi pia ni memba wa Dodoma Veteran, tunashauriana mambo mengi kila wakati. Kwa hiyo kitu ambacho nawaahidi, nitaendelea kuwa nanyi bega kwa bega hadi kieleweke. Veteran oye! Kwa hiyo sina maneno mengi ya kusema, tutaendelea kukutana kwa sababu mimi ni mchezaji wa kule kwenye timu ya netball. Tutakutana, tutaendelea kusaidiana mambo mengine. Lakini niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote ambao wanasupport Dodoma Veteran, lakini ambao wameonyesha moyo wa kuwa katika timu hii ya Dodoma Veteran. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Zaidi nimshukuru sana mbunge wetu wa Dodoma mjini, huyu ni mwanamichezo kindakindaki. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa moyo wake. Ameacha shughuli nyingi na kazi nyingi, lakini huwa akifika ili kuweza kutimiza wajibu, lakini pia yeye ni mchezaji. Kwa hiyo hali yake inawapa hata vijana wetu wa Dodoma kufuata mambo ya michezo na kuifurahia michezo. Kwa hiyo tunakushukuru sana mheshimiwa mbunge wetu.
Kwa majina mimi naitwa Engineer Noel Cheti, lakini pia kwa hapa mimi ni makamu mwenyekiti wa Dodoma Sports Club Veteran. Siku ya leo tuna tukio la ufunguzi wa viwanja vya mpira na uwanja wa netball. Hivi ni viwanja ambavyo tumevijenga kwa muda mrefu, lakini tumezidi kuviboresha, na kwa sasa kama mnavyoangalia nyuma yetu ni uwanja wa mpira wa miguu. Uwanja huu tumeuboresha na mwaka mzima tunategemea uwe katika hali kama mnavyoiona hivi. Lakini pia advantage ya huu uwanja, tuna taa kama mnavyoziona. Taa hizi tulizonazo sasa hivi ni za wastani, ni za kawaida, lakini unaweza kucheza kwa shida kidogo, lakini unaweza kucheza usiku. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, mbunge wetu wa Dodoma mjini, kama mlivyosikia ametuahidi kutupa taa za kisasa. Sisi tunamshukuru sana mheshimiwa huyu, sio siku tu ya leo, lakini mheshimiwa wetu mbunge Anthony Mavunde ambaye ni naibu waziri amekuwa akitusaidia mambo mbalimbali. Hata kwenye uchimbaji wa kisima pia alitusaidia, kwenye ujenzi wa uwanja wetu ule alitusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunashukuru, na ndio maana hata leo tumemuita kwa heshima. Tunashukuru pia ameitikia uitikio na amekuja na ametuahidi vitu vizuri kama mnavyoona. Pia tunashukuru kutoka kwa mheshimiwa wa kilimo, naye pia ameahidi kuwa mwanachama. Hii tunaona kwamba itatusaidia katika mambo mengi. Jambo jingine la kushukuru kabisa ni kutoka kwa waziri wa maji. Ameahidi matanki ambao sisi ilikuwa kwetu ni kilio, kwa sababu uwanja huu tuna kisima lakini tunahitaji kuwa na matanki ili kurahisisha umwagiliaji. Kwa hiyo tunamshukuru sana popote pale alipo, aone kwamba wana Dodoma Veterani tunamshukuru kwa alichokifanya na tunamkaribisha awe mwanachama.
Bali nashukuru.
Ni kapteni wa Dodoma Veteran. Kiukweli tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa hichi kilichofanyika leo. Ni kitu ambacho kilikuwa ni malengo yetu ya muda mrefu. Ni michango pia ya wachezaji, mshikamano tuliokuwa tunao ndio uliotufikisha hapa tulipo. Lakini mbali na hapo, tuna timu ya vijana au ni kama watoto wetu ambao sasa hivi tuko nao, tunashirikiana nao, tunawafundisha, wanaitwa Veterani Princess, ambao na leo pia walishiriki katika hili bonanza. Hicho ni kitu kimoja kikubwa sana. Lakini pia napenda kuwashukuru viongozi waliokuwepo hapo, waliokuja kama Mheshimiwa Mavunde pamoja na wenzake kwa kutuahidi atatusapoti kuhusu taa. Hicho ni kitu ambacho tunashukuru sana. Lakini pia tunaomba kama kuna wadau wengine wowote waweze kutusapoti vitu vingine vidogodogo vilivyobaki. Angalau sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tuna matenki ya maji na tuna uwanja huu wa pili tunataka na wenyewe hivi karibuni tuanze kuutengeneza. Lakini pia tuna kiwanja chetu kizuri kabisa cha netiboli ambacho kuna netball Na basketball pamoja na volleyball. Nafikiri yangu ni hayo machache. Yes. Baada ya kuzinduliwa hivi viwanja, mikakati yetu ni kuendelea na mazoezi, kwa sababu kama hivyo pia tukiwekewa taa, na sisi pia ni wafanyakazi wa serikali na muda mwingi tunakuwa tuko kazini. Kwa hiyo mikakati yetu tunapotoka kazini saa 11, saa 12 tunaendelea na mazoezi.